Mambo vipi? Karibu tena bana kwenye channel yako ili uweze kupata habari tofauti tofauti ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya Bongo TZ Tanzania. Na leo nimekusogezea album 10 bora za hip hop kwa muda wote kutoka Bongo Tanzania. Ziko album ambazo zimefanya vizuri sana kutokea hapa hapa Bongo, katika upande wa hip hop, na wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuzifahamu album hizi. Wengine inawezekana ni watoto wa 2000 hawafahamu kuhusiana na hizi albums za leo. Nimekusogezea bana hizi album bora kabisa za muda wote kwa mwaka huu wa 2024. Tunaanza na album ya kwanza kutoka kwa Machozi, Jasho na Damu kutoka kwa Professor J. Hii ni album ambayo ilitoka mwaka 2001. Imerekodiwa mwaka 2000 lakini ikaja kutoka mwaka 2001. Category ya album hii ni album ya hip hop na production kutoka Bongo Records, producer akiwa P-Funk Majani. Ni album ilitoka mwaka 2001, lakini mpaka leo baadhi ya ngoma ukizisikiliza unagundua kabisa ni album bora ya hip hop ya muda wote. Album ya pili ni kutoka kwa Mr. Two Sugu, inaitwa Ni Mimi. Hii album ilitoka mwaka 1995. Ulikuwa wapi? Hii ni album ilitoka mwaka 1995 kutoka kwa Mr. Two Sugu na inaingia katika album bora za muda wote. Album ya tatu ni Homa ya Dunia kutoka kwa Solo Thang. Ni album ilitoka mwaka 2001 na ina ngoma kama Mdudu, Miss Tanzania, Uchu na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri katika hii album, ambapo imeweza kuingia katika album bora za muda wote. Album ya nne ni Ulimwengu Ndo Mama kutoka kwa J Mo. Hii ni album iliyotoka mwaka 2002. Ina ngoma kama Bisho, Kama Unataka Dem, na nyingine nyingi tu ambazo zilifanya vizuri. Producer ni P-Funk Majani, studio ni Bongo Records. J Mo alitubless na hii album ambayo imekuwa ni album bora ya hip hop ya muda wote. Album ya tano ni AKA Mimi kutoka kwa Ngwea. AKA Mimi kutoka kwa Ngwea iliproduziwa na P-Funk Majani, studio ni Bongo Record na ina ngoma kama Dakika Moja, Zawadi, Weekend, Shikirigwan akiwa amemshirikisha Dak Master na nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri. Album ya sita Nini Chanzo kutoka kwa Juma Nature, Sa Nature, Kiroboto, Msitu wa Vina, majina mengi. Hii ni album iliyotoka mwaka 2001. Producer ni yule yule P-Funk Majani kutoka Bongo Record. Album yake ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuweza kuitoa katika aina hii ya muziki wa hip hop. Studio ni Bongo Record. Ladies and gentlemen, hii ni album bora ya muda wote. Album ya saba ni Vina Mwanzo Kati na Mwisho kutoka kwa Faridi Kubanda, The Rock City Native, ambayo tunaweza kumuita Fid Q. Hii ni album ambayo ilitoka mwaka 2005, ikiwa na ngoma kama Mwanangu Ni Hayo Tu, Chagua Moja, Agosti 13, Mwanza Mwanza na nyingine nyingi. Producer ni P-Funk Majani kutoka Bongo Record kama kawa, si ndio eh? Yes. Sauti ya Jogoo ni album inaingia katika zile album bora za muda wote, japo ilitoka mwaka 2022. Hii ni album ya Nikki Mbishi na iliproduziwa na Duke Tachez, ina ngoma kama Nyakati Part 2, Punchlines Kila Siku, Jogoo na moja kati ya one of the favorite song kwa kila ambaye anapenda muziki wa hip hop kutoka kwa Nikki Mbishi inaitwa Playboy. Album ya tisa ni Safari kutoka kwa Ferooz. Unaiachaje Safari kutoka kwa Ferooz katika album bora za muda wote? Bana, hii ni album iliyotoka mwaka 2004. Ina ngoma 9, lakini kwenye digital iliweza kupandishwa mwaka 2015 tarehe 20 mwezi wa 5. Ngoma kama Starehe utaikuta humu ndani, ngoma kama Policeman, Bossy, Wema Wangu Umeniponza, Jirushe na nyingine nyingi. Producer ni yule yule P-Funk Majani kutoka pale pale Bongo Record. Tunafunga kazi, nafunga kazi kutoka kwa Hard Blasters katika nafasi ya 10 ya album bora za muda wote kutoka kwenye kundi la Hard Blasters. Ilitoka mwaka 2000, ngoma kama Tupo Nyuma na nyingine nyingi ziliweza kutayarishwa na kufanya vizuri. Producer ni Master J kutoka pale pale MJ Record. Bana, usiache kusubscribe YouTube channel ya Hot 91 ili uweze kupata more info na details kutoka kwetu, na tutakuwa tunakusogezea bana yale usiyoyafahamu ama unayafahamu ile unahitaji kuyafahamu kiundani, si ndio? Usiache kusubscribe hapo, bonyeza alama kengele, comment, share na like taarifa zetu, na karibu sana.
Not 91.